Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnah wa ala ittiba'i manhaji salafi lummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Ayuha almuslimun almushahidun alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo insha Allahu taala katika maudhu ambayo tunakwenda kuizungumzia, tunataka tuzungumzie maudhu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni katika mambo ambayo yanaweza kumpatia mja mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani kila mmoja anatafuta kupendwa na mtu mwenye hadhi na mwenye thamani, ima awe na thamani na hadhi katika utawala, na wakati mwingine inawezekana ikawa si katika utawala, lakini kwenye kipato. Anajua akipendwa na huyu mambo yake yamekwenda yamekaa vizuri. Hivyo hivyo ni wajibu kwa kila mja atafute mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akipendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kimekuwa sawa duniani na akhera. Na akikasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo asitegemee mafanikio duniani na akhera. Na hata akiona mafanikio basi ni katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumsahaulisha kutubia. Ukimuona mja kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aita Allaha yu'ti al-'abda ala ma'asihi fa'lam annama huwa istidraj. Ukimuona Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa mja kipato pamoja na maasi anayoyafanya, yana maasi Allah Subhanahu wa Ta'ala lailan wa nahara, usiku na mchana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala bado yarzuquhu wa yun'im alayhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku, anamneemesha juu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo anamfanyia istidraj, maanake anampururia tu, anamsahaulisha tauba, anampa neema, anakula anakula mpaka anasahau kutubia. Hatimaye mauti anamkuta, anakwenda kukutana Allah Subhanahu wa Ta'ala wa huwa alayhi ghadban, na hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkasirikia. Kwa hivyo jambo la kutafuta mapenzi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja ama nyingine ni jambo la lazima, ili mja afanikiwe kuanzia duniani na akhera, huko tunakokwenda mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mja anatafuta mapenzi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna mambo mengi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Mengine kwa kupitia kipato, mali, unaweza kupata mapenzi ya Allah, na mengine hayahitaji kipato, hayahitaji mali, yahitajia wewe umakini wako na kusafisha moyo wako na kujikurubisha kwako kwa Mola wako, kuwa tayari yani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala alulama, wanasema wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala, miongoni mwa jambo ambalo litawapatia watu mapenzi makubwa ya Allah, iwe Allah akiwatizama anawatizama kwa jicho la mpenzi kumtizama mpenzi wake, iwe Allah anaona raha kumuona mja wake huyo, namna ambavyo yataqallab, anazunguka zunguka katika wajhi al-ard, huku akienda huku akienda, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfurahia, anampenda, kwa sababu mja huyo akiwa na tabia ya kuwa yeye ni at-tawwab, ni mwingi wa toba. At-taubatu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ba'da al-ma'siyah, ni mja kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya maasi ambayo amekwisha kuyafanya, iwe ni mengi au iwe ni machache, iwe ni makubwa au iwe ni madogo, ni mja kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa ni madhambi makubwa makubwa, ndiyo kabisa hayo madhambi hayawezi kuondoka bila ya mja kutubia, kukaa kitako, kutimiza masharti yaliyowekwa ya yeye kukubaliwa toba yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Ama haya madhambi mengine madogo madogo, Allah Jalla Jalaluhu anayapukutisha haya kwa vitendo mbalimbali. Muislamu anapomkuta Muislamu mwenziwe akampa mkono akamsalimia, kile kitendo cha kushikana mkono kinapukutisha madhambi. Muislamu anapotia udhu kinapukutisha madhambi. Alimradi vitendo kama hivyo vinapukutisha madhambi madogo madogo. Lakini madhambi makubwa makubwa, madhambi ya uzinifu, madhambi ya ulevi, madhambi ya kula riba, madhambi ya kusengenya na mengineyo, haya yamewekewa vidhibiti, na mwanadamu Hawezi kuepukana katika maisha yake na mijidhambi dhambi, asiyekuwa na hili atakuwa na lile. Kwa hivyo kile kitendo cha mja kukiri kwenye nafsi yake, mimi ni mkosefu na naye Mola wangu anayenisimamia na yeye ni msamehevu, hebu nirudi kwake nisije nikakutana naye hali ya kuwa amenikasirikia. Kitendo hicho Allah subhanahu wa ta'ala anakifurahia sana, na ameonyesha wazi kwamba anawapenda wale ambao wenye kufanya tabia hiyo. Qala alulama, wanasema maulama rahimahumullahu ta'ala kuhusiana na hili jambo la tauba, at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, toba ni wajibu katika kila dhambi. Dhambi yoyote ile ambayo mja ataifanya, basi ni wajibu kwake kutubia katika dhambi hiyo. Na wanasema fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah ta'ala, ikiwa hayo maasi ambayo mja anayafanya ni baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tataallaqu bihaqqi adamiyin, kosa lake halifungamani na haki ya binadamu mwenziwe. Falaha thalathatu shurutin, toba hiyo dhambi hiyo ili isamehewe ina masharti matatu. Wanazungumzia wanavyuoni dhambi ambayo mja ameifanya moja kwa moja kumwelekezea Allah, yani kosa hili amezini yeye, amelewa yeye, hili ni kosa ambalo moja kwa moja ni yeye na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hakudhulumu mtu, hakuchukua haki ya mtu, ni kosa baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah, ikiwa hilo kosa lenyewe ambalo linataka kutubiwa, mtu atakatubia kwa kosa hilo, ni baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine amelifanya katika mazingira ya siri, hakuna anojua, ni yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. La tataallaqu bihaqqi adamiyin, halifungamani na haki ya mwanadamu. Falaha thalathatu shurut, kosa hilo au toba hiyo itakuwa ina masharti matatu. Ahaduha, la kwanza katika masharti hayo, an yuqli'a anil ma'siyati, mja anatakiwa aondoke katika maasi yale, yani aondoke moja kwa moja bila ya kubakia katika maasi yale. Isije ikawa yeye hivi sasa anasema mimi nishatubia, sifanyi tena dhambi hii, lakini bado yuko katika mazingira yale, bado anacheza katika mapito yale, hajang'oka kisawasawa katika mapito yale. Mathalan, yeye alikuwa anafanya dhambi ya kuimba, mwimbaji, msanii, ikawa sasa ametubia, haimbi tena, lakini wanapokuja watu, kwa sababu wanamjua yeye ni mtaalamu wa kuandika mashairi, basi wanakuja wanamwambia, bwana, tutakupa 500,000 hii, tuomba ututungie wimbo, lakini kuimba usiimbe wewe, tutakwenda kuimba sisi. Kwa hivyo yeye ikawa sasa yuko nyumbani kwake, haimbi tena, ashatubia huyu, lakini yuko ndani kwake anawaandikia watu, anapokea 500,000 laki ngapi ngapi, watu wanakwenda wanaimba huko. Nani kaandika mashairi yale? Kaandika yeye huyu. Yaonekana huyu hajafanya al-iqla'u ani dhambi, hajaondoka moja kwa moja kwenye dhambi ile, na kinachotakiwa ni al-iqla'u anil ma'siyati, ni kung'oka moja kwa moja katika ile maasiya. Unavua lile ngozi la maasiya, tupilia mbali, unasonga mbele. Kwa hivyo hili ni sharti la msingi sana. Mtu anapotubia dhambi, basi ahakikishe yale mazingira yote yale madhambi ameachana nayo. Isije ikawa anasema mimi nishaacha hii dhambi, lakini marafiki ni wale wale na bado anashauriana nao, wanacheka nao pamoja katika lile jambo, wala hakemei lile jambo, yupo nao tu kawaida kawaida, yeye anajiona hafanya fanya. Hili bado itakuwa ni sharti la kung'oka katika dhambi ile hali kutimia, maanake wewe inakuwa lile jambo bado halijakuchukiza katika moyo wako, ndio maana hujang'oka kabisa kabisa. Kwa hivyo ni sharti la kwanza, an yuqli'a anil ma'siyah, mja ang'oke katika maasi yale moja kwa moja. Wa shartu thani, na sharti la pili, an yandama ala fi'liha, ajute juu ya kufanya kwake jambo lile. Kwa nini mimi nililifanya jambo lile? Idhan kullama tadhakkara dhalik, kila anapolikumbuka lile, yandam wa qalbuhu yata'assar daman, awe anajuta na moyo wake unaminyika damu, machozi ya damu. Kwa nini mimi nilimaasi Allah subhanahu wa ta'ala kwenye lile? Allah jalla jalalu alikuwa ananiona mimi nalifanya lile, yeye ndiye aliyeniumba kisha ananishuhudia mimi na maasi. Ingekuwaje Allah subhanahu wa ta'ala angechukua roho yangu wakati ule? Ingekuwa jambo zito bila shaka. Kwa hivyo wakati ule sasa mja anatakiwa awe anajuta, na isije ikawa yeye ashaacha ile dhambi, lakini Akikaa na watu anawaambia, mimi enzi zangu bwana ilikuwa pahala hapo. Anawakumbusha aliyekuwa anafurahi enzi zake. Hii inaonekana huyu mtu hajuti. Yatakiwa yeye akikaa pahala akisikia dhambi ile inatajwa, moyo wake unaingia huzuni, na mimi nilikuwemo katika dhambi hii. Je, Allah ashansamehe kweli dhambi hii? Na kama anakutana nayo ananihesabu kwa dhambi hii, adhabu itakuwa kiasi gani? Yani iwe mtu anajuta. Na katika masharti muhimu wanasema ahlul ilm rahimahumullahu ta'ala ni hili sharti la annadam. Namna gani moyo utakuwa unajuta kila ukilikumbuka lile jambo, kama unaingia maumivu fulani hivi katika moyo wako, kwa nini ikapita dosari hii katika maisha yangu? Pamoja na kwamba kila binadamu ni dhaifu, lakini ili kuonyesha kwamba kweli huyu mja ametubia dhambi hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kule kujuta juu ya kuifanya dhambi ile. An yandama, awe anajuta ala fi'liha, kwa kule kuifanya hii dhambi. Kwa nini ameifanya? Hilo ni sharti la pili. Baada ya kuondoka kabisa kabisa, sasa asiwe anakaa na kujisifu na kuelezea mimi nilikuwa katika enzi zangu. La, awe anasema mimi ninajuta kwa kuifanya dhambi hii. Jambo la tatu, athalith, an ya'zima, aazimie, apitishe katika moyo wake maazimio, alla yauda ilaiha, ya kwamba yeye hatorejea tena kwenye dhambi hiyo abadan, hata siku moja. Kwa hivyo hapa sharti sio kwamba asirudie, sharti aazimie kutokurudia. Ikiwa wakati huu anatubia, moyo wake ni mkweli kabisa kwamba kaazimia sitorudia tena, Allah atamsamehe. Ikija baada ya mwaka, baada ya muda akalifanya tena lile jambo, haambiwi ile dhambi ya mwanzo hajasamehewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu eti karudia tena mara pili. La, kinachozingatiwa wakati wa kutubia ni maazimio ya kweli kidhati, sitorudia. Ikitokezea ubinadamu, shetani amemzidi, akairudia tena ile dhambi, hiyo itahesabiwa kuwa ni dhambun jadid, ni dhambi mpya, sio ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo bila shaka tunaweza kusema kwa sababu sharti limetimia, ikhlas imepatikana kwa ajili ya Allah, dhambi hiyo itakuwa imesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mazingatio, an ya'zima, aazimie, alla yauda ilaiha, kwamba hatorejea tena. Isije ikawa leo natubia lakini kesho nitafanya. La, aazimie kwamba hatorejea tena abadan, hata siku moja. Ikiwa atarejea kwa udhaifu wa kibinadamu, binadamu yote ni dhaifu na hakuna dhamana kwamba mtu hatofanya tena kesho, lakini madhali moyo ni msafi, akija akifanya tena itahesabiwa hiyo ni dhambi mpya, sio ile ile ya mwanzo. Anasema fa in fuqida, ikiwa litakosekana ahadu thalathati, moja kati ya haya mawili, lam tasihha taubatuhu, haitosihi toba yake tena. Ikiwa itakosekana sharti moja katika haya matatu. Na kuna jambo jingine ambalo wanavyuoni rahimahumullahu taala wanalitaja, ambalo hilo ndiyo sharti la linaloingia katika mwingio wa mwanzo kabisa, ni sharti la al-ikhlas. Wakati mtu anafanya toba awe anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili sharti la ikhlas haliwezi kuondoka. Kwa hivyo litakuwa ni la nne ukiongezea na hili hapa. La kwanza ni an yuqli'a ani dhambi, ang'oke mtu katika dhambi, asibakie kabisa kabisa. La pili, an yandama ala fi'liha, ajute kwa kufanya lile kosa. La tatu, an ya'zima an la yauda ilaiha, aazimie kwamba hatorejea tena kwenye kosa hilo. La nne ni al-ikhlas, awe anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana yake? Isije ikawa msukumo wa maneno ya watu ndio unamsukuma yeye kuacha kuvuta sigara au kuacha kulewa, si hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yeye havuti, halewi, hazini kwa sababu anahofia watu watamwambia, wewe baba ushakuwa mtu mzima mpaka leo basi unazini na vitoto vidogo. Wewe baba ushakuwa mtu mzima mpaka leo unavuta bangi, basi mambo hayo waachie vijana hivi na hivi. Kwa hivyo yeye hofu yake ya kulifanya lile jambo si Allah subhanahu wa ta'ala. Ameliwacha kweli, hafanyi katika macho ya watu, watu wanamuona hafanyi, lakini moyo wake unasema nikiipata hii fursa ngoja. Anatamani na yeye afanye uzinifu kama wanavyofanya watu, lakini sasa watu watamwambia nini kwa nafasi yake alionayo, kwa age yake alionayo, kwa hivi na vile. Kwa hivyo kumbe hakuliwacha lile jambo kwa ajili ya Allah, taraka dhalika liajli kalami nas, amewacha lile jambo kwa sababu ya maneno ya watu kwake yeye. Kwa hivyo sharti la al-ikhlas limekosekana. Allah subhanahu wa ta'ala haitaki toba yake, lazima iwe nabi', msukumo wa kumsukuma yeye atubie iwe ni hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyojaa katika moyo wake ule. Kwa hiyo hilo sharti litakuwa la nne. Sasa anasema fa in fuqida ahadu thalathati, ikiwa litakosekana moja katika haya matatu, lam tasiha taubatuhu, toba yake haitosihi, haitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja sharti lingine akasema wa in kanatil ma'siyatu, na itakapokuwa hayo maasiya yenyewe, itakapokuwa hiyo dhambi yenyewe, tataallaqu biadamiyin, inafungamana na mwanadamu. Kosa sasa ni baina yake yeye na mwenziwe, sio kosa la moja kwa moja baina yake ni Allah. Imeongezeka sasa, kosa lake linafungamana na haki ya mwanadamu mwenziwe. Kachukua mali yake, kamwaga damu yake, kamvunjia heshima yake, kitu kinafungamana na huyu binadamu. Wa in kanatil ma'siyatu, na itakapokuwa hayo maasi yenyewe, tataallaqu biadamiyin, yafungamana na mwanadamu, fashurutuha arba'atun, masharti yake yatakuwa ni manne. Hadhihi thalathatu, hayo matatu yaliyotangulia hapo juu, na sisi tumesema kuna la nne linaongezeka, lakini mwenye kitabu chetu hichi Al-Imamu An-Nawawi katika Riyadhus Salihin yeye ametaja manne, sisi tutataja sita insha Allah, mawili tutaongeza sisi kutoka katika vitabu vingine vya wanaovyuoni. Kwa hivyo masharti matatu yale yaliyotangulia kwanza kwenye kosa linalofungamana na haki ya Allah moja kwa moja, masharti ni yale yale, isipokuwa litaongezeka la nne endapo kosa litafungamana na haki ya mtu. Wa in kanat al-ma'siyatu tataallaqu biadami, ikiwa kosa linafungamana na mwanadamu, fashurutuha arbaa, basi masharti yake ni manne. Hadhihi thalatha, kwanza ni hayo matatu yaliyotangulia hapo nyuma, uondoke katika dhambi ile moja kwa moja na ujute kuifanya dhambi hiyo na uazimie kwamba hutorudia tena. Lakini la nne anasema wa an yabraa, na ajiweke mbali, min haqi sahibiha, kutokana na haki ya mwenyewe huyo alomkosea. Kama kachukua haki yake, mali kaichukua, au heshima au chochote, jiweke mbali na kitu kile, nenda kajitakase nacho kwa mwenyewe. Wa an yabraa, ajiweke mbali na ajitakase, min haqi sahibiha, kutokana na haki ya mwenyewe, akusafie nia mwenyewe, akusamehe, basi hapo hiyo dhambi itakuwa imekwepeka vizuri na imetakasika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa in kanat malan, ikiwa itakuwa ni mali ambayo mtu ameichukua, au nahwahu, au mfano wake, raddahu ilaihi, airejeshe kwake. Ikiwa mtu amechukua mali ya mtu kwa kumdhulumu, basi airejeshe mali ile. Wa in kanat hadda qadhfin, na ikiwa ni adabu ya kumzushia, alimzushia jambo, alqadhf, alimsingizia uzinifu, alimsingizia kadha. Kwa hivyo baada ya kumsingizia uzinifu na akatoa ushahidi na aliyekuwa anajua huu ni uongo, yule mtu inabidi atiwe adabu kisheria. Sasa kabla hajatiwa adabu kisheria, haraka haraka ende akamtakase, asije akamsingizia jambo halafu ikampitikia adabu ya kisheria na hali ya kuwa yeye anajua kwamba hili jambo sio sawa sawa. Kwa hivyo ikiwa ni had ya qadhf, ikiwa ni adabu ya kumzushia jambo katika sheria, wa nahwahu, na mfano wake, makkanahu minhu, ammakinishe kutokana na hilo, amtakase kutokana na jambo hilo, yani arudi akaseme jamani, huyu hajafanya, tulimsingizia. Au talaba afwahu, au ende akatafute msamaha wake, ikiwa lile jambo mathalan lishapita, washamsingizia uzinifu, washamsingizia kitu kadha, na yule bwana kashapitishiwa ile adabu, kama ile adabu yote ya kidunia, kama adabu ya uzinifu, adabu ya wizi, wao walimsingizia mwenzi wao, adabu ikapitishwa. Ikiwa adabu ishapitishwa, hakuna kumakinisha tena hapo. Hapo ni kwenda kutafuta msamaha. Eh bwana, we nisamehe ndugu yangu, mimi kufanyia hivi, lakini tutaelewa vizuri. Kwa hivyo ikiwa kabla haijapita ile adabu, atatoka atakwenda kummakinisha pale alipomchafua, amsafishe. Kama alimsingizia, labda alimsengenya pahala alimchafua, akasimame pahala pale pale, arudie kumsafisha ndugu yake Muislamu. Makanahu minhu, ammakinishe kutokana na jambo hilo, kwa maana amsafishe, amtakase, au talaba afwahu, au ende kwake akamuombe msamaha wake. Anasema wa in kanat ghiba, na ikiwa itakuwa ni jambo la kusengenya, istahallahu minhu, atakwenda kumuomba amhalalishie. Istahalla ni kuomba amhalalishie lile jambo, make yale maneno aliyotoa ilikuwa ni haram.
Sasa arudi ende akamwambie, ndugu yangu, nilikusengenya nikakusema hivyo, naomba sasa unisamehe yale maneno, nitakwenda kukusafisha mbele za watu. Au hata kama hajenda, muhimu kwanza amkabili mwenyewe, amwambie nilikusengenya, naomba unihalalishie lile jambo. Istahalla, ende akajikomboe kwa kuyahalalisha yale maneno kutoka kwa huyo ambaye yeye amemsengenya kwenye tukio hilo. Kwa hivyo hii ni yale mambo yanayofungamana na haki ya mwanadamu. Kama ni mali yake mrudishie, kama ni hishma nenda kaisafishe, au nenda kamkabili mwenyewe. Na kwenye hili wanaovyuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu waliotangulia na awahifadhi waliobaki hai, wameweka kidhibiti endapo itakuwa huyo anayekwenda kufuatwa kuambiwa kwamba tumekudhulumu, tumekufanyia jambo fulani, ikiwa haihofiwi kutokezea madhara makubwa baada yake. Inawezekana kuna mtu ni katili sana au mbabe sana au vyovyote vile, kwa hivyo ikahofiwa tukienda kumwambia baada ya yale maslahi tunayotafuta, Mwenyezi Mungu atusamehe hii dhambi kwa kwenda kumwambia, yatatokezea madhara mengine makubwa, ataua mtu huyu. Kwa hivyo ikihofiwa hivyo kwamba kuna madhara yanaweza kutokezea, basi ni bora watu wasimwambie, ibakie mtu awe anamuombea dua ala dhahri lghaib, ana ya Rab, huyu mtu naogopa amekwenda kumfuata huyu kwa sababu anajulikana ata hivi ita hivi ita hivi, kwa hivyo nakuomba ya Rabbi msamehe madhambi yake, muingize peponi kadha. Anamwombea dua nzuri nzuri hali ya kuwa yeye mwenyewe hajijui. Wametaja baadhi ya wanaovyuoni kama Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili katika sharhi yake ya Al-Wasiyatu Sughra, ameeleza maelezo kama haya kuonyesha kwamba usije ukajipeleka katika madhara makubwa zaidi, lakini ukihisi kwamba huyu mtu hakutotokezea lolote, dhana ya nguvu ikimili huko kwamba hakutotokezea lolote, anaweza kuambiwa na mambo yakawa shwari, basi ni vizuri mtu akamwambie ili huyu bwana akusafishie moyo wake kwa hilo kosa ambalo wewe umemkosea, umemvunjia heshima yake. Na katika kumvunjia mtu heshima, maana yake ni kumzinia mkewe. Wakati mwingine ni heshima yake, ushamvua nguo, maana yake mke wake ushamuona, ushalala naye. Kwa hivyo yule mwanamume wewe hataki kupitia mbele yake, hana heshima, haumthamini tena, kwa sababu mke wake ushalala naye na hivi na hivi na hivi na vile. Kwa hivyo wanasema wanavyuoni, ikihisi mtu kwamba hakutotokezea madhara amwambie, lakini ikihisiwa kwamba hapa panaweza paka akafa mtu hapa, basi asende kumwambia, kwa sababu atakuwa ameyasababisha madhara mengine makubwa zaidi. Kwa hivyo haya ni masharti manne. Haya ni masharti manne ambayo ameyataja al-Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihin. Tumesema la tano litaongezeka ni al-ikhlas, iwe mtu anafanya haya mambo kwa ikhlas, kiwe kinachomsukuma kutubia ni hofu ya Allah wala sio maneno ya watu wengine. Na sharti la sita wanasema wanavyuoni, an taqa'a taubatu fi waqtiha, ile toba iwe imekaa katika wakati wake, asije mtu akatubia katika wakati ambao toba kwake yeye haikubaliwi tena. Na huu wakati umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna wakati unaowahusu watu wote duniani, na sehemu ya pili ni wakati unaomhusu muhusika peke yake. Wakati wa kwanza unaowahusu watu wote duniani ni ule wakati wa kuchomoza jua kutokea magharibi kuja upande wa mashariki. Likichomoza jua kutokea upande wa magharibi kuja upande wa mashariki, hapo hata atubie nani dunia nzima, hapo toba haikubaliwi tena. Huu unaitwa waktun am. Waktun amun ni wakati wenye kukusanya na kuenea viumbe wote. Kwa hivyo toba itakayotubiwa wakati huo imepoteza sharti, kwa sababu wakati huo ishaahidiwa Mwenyezi Mungu hasamehe tena, milango ya toba imefungwa. Huo ni wakati unaohusu watu wote. Na wakati unaomhusu mtu maalumu ni kabla ya mtu kufikwa na sakarati maut. Yule anayetaka kutubia dhambi, yeye toba yake haitokubaliwa ikiwa yuko katika kufa, haikubaliwi tena, kama ambavyo Allah ameikataa tauba ya Firaun. Imani ya Firaun aliikataa wakati huo. Kwa sababu gani? Tayari muda wa kufa umefika, na Allah anasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayiat hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'an, mpaka mmoja wao anapofikwa na mauti eti ndo anasema mimi natubia hivi sasa, huyo hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili ni sharti muhimu, mtu atubie kabla ya kufika huo wakati wa kuzuiliwa toba. Hili ni sharti, utubie ndani ya wakati husika. Ukitoka nje ya wakati, toba haikubaliwi, hata kama haya masharti mengine yamekwisha kutimia. Kwa hivyo wakati wa toba unazingatiwa katika mazingira mawili, imma uwe ni waktun khas, unamhusu mtu maalumu huyo aliyefikwa na sakaratul maut, au uwe ni waktun amun, unaowahusu watu wote pale jua litakapochomoza Kutokea upande wa magharibi kuja katika upande wa mashariki. Kwa hivyo haya ukijumlisha inakuwa ni masharti sita katika masharti ya mtu kukubaliwa toba yake, na yote haya wanaovyuoni wameyafanyia istinbat kutoka katika dalili za kisheria mbali mbali. Wayajibu an yatuba min jamii dhunubi, na ni wajibu mwanadamu atubie kutokana na madhambi yake yote. Yajibu an yatub, ni wajib atubie min jamii dhunubi, kutokana na madhambi yote ambayo ameyafanya. Ni wajibu, usije ukaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na dhambi ambayo hujaitubia. Fa intaba min ba'dhiha, ikiwa atatubia kwa baadhi tu ya madhambi yake. Yeye ana dhambi ya uzinifu na ana dhambi ya ulevi. Kwa hivyo katubia kwenye dhambi ya uzinifu, hajatubia kwenye dhambi ya ulevi. Sahat taubatuhu, itaswihi ile toba yake, itakubalika inda ahli alhaqi, mbele ya watu wa haki, mbele ya wanaovyuoni, wanaona kwamba ile toba yake itakubaliwa. Min dhalika dhambi, kwenye ile dhambi aliyotubia. Yesi katubia kwenye uzinifu tu, hakutubia kwenye ulevi, basi itakubaliwa toba yake mbele ya wanaovyuoni kwenye dhambi hii tu, dhambi ya uzinifu. Wabaqiya alaihi albaqi, na itabakia juu yake dhambi ile, yale mambo aliyobakia ambayo yeye hakuyatubia, mambo yale hakuyaombea msamaha, yatabakia vile vile, anakwenda nayo mbele ya Allah. Kwa hivyo mtu kama ana madhambi makubwa makubwa, moja baada ya moja, anakaa kitako, anayamention mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimekukosea kwa hili, natubia kwa hili, nimekukosea kwa hili, natubia kwa hili, na ninakuahidi sitorudia tena. Anatimiza masharti yote yale sita yaliyotakiwa na wanaovyuoni ayatimize, halafu baada ya hapo inakuwa yeye amesafika mbele ya Allah. Na ni nzuri kwa mwanadamu kujaddid tauba yake, akitubia leo na kesho tena na kesho tena, anaijadid. Kila ukijadid ile tauba, Allah anazidi kufurahi, kwa sababu huenda leo ikhlasi ikawa imepungua, kesho ndiyo toba ikakubaliwa, au kesho kutwa, au kesho kutwa. Kila ukirudia rudia tena ile toba itakuwa inakuzidishia kukukumbusha yale majonzi, unajuta kila wakati unaitubia. Hiyo ni nzuri zaidi. Na katika ishara zenye kuonesha kwamba mtu anajutia kosa lake ni kuwa kila wakati analirudia kulitubia lile jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio ya Rabbi nisamehe nishatubia alafu huyo kaondoka. La, wewe umekosea kwenye mahakama wataka kufutiwa. Uonaje wewe kwenye mahakama za kidunia kosa la jinai wataka kupandishwa mahakamani, kisha wataka uzembe uzembe tu, basi nisameheni basi. La, utakwenda kwenye unyenyekevu, mwingine atalia, atagaragara, atakula michanga, atakula mawe, atatafuna mikono nini, hukumu yake ni kunyongwa au kuishi tena jela milele. Sasa haya ni mahakama ya kidunia, kuna mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu ni wajib atubie dhambi zote. Ikiwa atatubia baadhi ya dhambi, toba yake itasihi mbele ya wanaovyuoni kwenye dhambi aliyotubia, na yatabakia juu yake yale madhambi yaliyobakia ambayo hakuyatubia. Waqad dhaharat dalailu lkitabi wa sunna, na kwa hakika zimedhihiri dalili za Qur'ani na sunna, wa ijma'i lumma, na makubaliano ya wanavyuoni, ala wujubi taubati, juu ya uwajibu wa kuleta toba. Sio khiari, ni wajibu watu watubie. Kwenye Qur'ani imewajibishwa hivyo, kwenye sunna za Mtume imeamrishwa hivyo, na makubaliano ya wanaovyuoni ijma' wamekubaliana kwamba hili jambo ni wajib, watu waliharakie haraka haraka kabla hayajawakuta mauti, hapo tena wakatafuta wa kumlilia. Naktafi bihadha alqadar, insha Allah tukija tutakuja kupeana faida katika ayati za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kutuonyesha uwajibu kwanza wa kutubia, kisha kutuonyesha fadhila, kuna fadhila gani ya mtu kutubia kwenye makosa yake, kisha tuonye hofu kwamba mtu asipotubia makosa yake huenda akakutana Allah subhanahu wa ta'ala katika mazingira gani. Ila huna wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.